Dunia ikiadhimisha siku ya mazingira duniani hii leo, kwa wakazi wa Uyumbo kaunti ya Kilifi taswira ni tofauti, wakiachwa kuuguza majeraha makali kwa kile wanachodai ni gharama ya kutetea uharibifu wa mazingira. Wakazi hao wamekataa Abankatan kuunga mkono mradi wa ujenzi wa kituo cha kawi ya nyuklia katika kaunti ya Kilifi. Hapa taarifa hiyo na nyinginezo katika mkusanyiko wa taarifa za maadhimisho ya sikukuu ya mazingira nchini, naye Fatma Bugu.
Washikadau mbalimbali yakiwemo mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na waathiriwa wa ukatili wa maafisa wa polisi huko Uyumbo walikusanyika katika hoteli moja mjini Mombasa kutafuta suluhu na kutoa mapendekezo yao kuhusu mradi huo unaodaiwa huenda ukaathiri pakubwa mazingira na afya. Kwao, siku ya maadhimisho haya imejaa uchungu ya kuhangaishwa, hali iliyowaacha baadhi yao na majeraha makali kwa kujaribu kuandamana.
We condemn this act and we continue to resist the decision of a few men to take Kenya into nuclear power. Nuclear power is a big issue that we need to go to a referendum to agree on as Kenyans.
Huko Makueni, wakazi walihimizwa kuukumbatia upanzi wa miti kama njia mojawapo ya kupunguza athari za uharibifu wa mazingira. Katika upanzi huu wa miche, miti ya matunda inapigiwa upatu zaidi kwa wakazi hasa wa Mbooni kuwezesha uzalishaji wa chakula. Mashirika yasiyo ya kijamii pamoja na yale ya kijamii katika kaunti ya Kilifi yaliungana kwa pamoja kupanda miti ya mikoko zaidi ya 600 eneo la Gastonia kuadhimisha siku hii ya mazingira. Wadau hao walisema upanzi huo ni muhimu katika kuhifadhi viumbe wa baharini na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
There's a lot of salt mining, for example, and sometimes how that process is handled needs to be in line with the agreed human rights laws for doing business, so that then it doesn't harm the environment.
Wakazi wa Ruai jijini Nairobi waliadhimisha siku hiyo kwa kusafisha mto Nairobi, hasa baada ya gharika ya mafuriko ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika maeneo mengi nchini.
Tunataka ukitoka kule mahali Nairobi River imeanzia from zone 1 mpaka zone 6, unaweza tembea, unaweza endesha baiskeli na unaweza fanyia mazoezi yako hapa.
Mwaka huu, siku ya mazingira duniani ilielekezewa macho changamoto tatu hatari, ikiwemo uharibifu wa ardhi, kuenea kwa majangwa na ukame. Aidha, serikali ya Kenya imeweka lengo la kupanda miche bilioni 15 kufikia mwaka 2032 kama njia mojawapo ya kukabiliana na changamoto hizo. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Na.